Wimbi la maandamano ya kupinga serikali iliyoko madarakani lililoendelea kuiteka dunia limetua nchini Bangladesh, ambapo machafuko kati ya polisi na wanafunzi wa vyuo vikuu yametokea. Mzozo mzima umetokana na madai ya waandamanaji kutaka kufanya maandamano kwa njia ya amani, lakini jeshi la polisi limeingilia kati na kutumia nguvu kuwadhibiti. Kwa mujibu wa ripoti, vijana wengi walioshiriki maandamano wamefikishwa hospitali wakiwa na majeraha ya risasi, ambapo serikali imelaumu vyama pinzani kwa machafuko hayo yaliyotokana na malalamiko kuhusu ajira serikalini. Kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari nchini humo, serikali ya Bangladeshi imezima huduma za intaneti kwa siku kadhaa na kuanza kurejesha katika taasisi chache zikiwemo benki, makampuni ya teknolojia na vyombo vya habari, ambapo amri ya raia kutotoka nje bado inatekelezwa na maelfu ya wanajeshi waliopo barabarani. Ghasia hizo ni moja ya changamoto kubwa zaidi kuwahi kutokea ndani ya serikali ya Sheikh Hasina mwenye umri wa miaka 76, ambaye alichaguliwa kutumikia muhula wake wa nne kama waziri mkuu wa nchi hiyo mwezi Januari mwaka 2024 katika uchaguzi mkuu uliojaa utata, ambapo vyama vikuu vya upinzani nchini humo vilisusia uchaguzi huo. Gen Z ambao wengi wao walikuwa wanafunzi katika vyuo vikuu nchini Bangladesh wanasema walishambuliwa kikatili katika majibizano na mamlaka husika, huku watu wasio na hatia wakipoteza maisha wakiwa wanaenda kununua bidhaa mbalimbali. Wanafunzi waliokatishwa tamaa na uhaba wa ajira nchini humo wameanza kupiga vita mfumo wa mgao wa kazi ambao ulihifadhi asilimia 30 za kazi serikalini kwa ndugu wa maveterani waliopigana katika vita vya uhuru wa Bangladesh mnamo mwaka 1971. Wanafunzi hao walitoa wito wa kuandamana kwa amani na serikali imejibu kwa nguvu na kupeleka jeshi kudhibiti hali hiyo. Kwa upande wao, waandamanaji hao wana orodha ndefu ya madai ya serikali ikiwemo kujiuzulu kwa uongozi wa vyuo vikuu vitatu vilivyoathirika zaidi na maafisa waliowaua wanafunzi. Pia wanaomba kupigwa marufuku kwa siasa za upendeleo za wanafunzi katikati ya vyuo vikuu na dhamana dhidi ya unyanyasaji kwa wanafunzi walioandamana. Kulingana na taarifa zilizotolewa na vyombo vya habari, zaidi ya watu 500 wakiwemo baadhi ya viongozi wa upinzani wametiwa mbaroni hivi sasa ndani ya siku kadhaa za mapigano katika mji mkuu wa Dhaka nchini Bangladesh. Hizi ni ripoti kimataifa. Mimi ni Jina TZA.